Refresh.
One of the biggest DJs in Tanzania, DJ Venture, a legendary DJ ambaye amefanya kazi na wasanii kibao, leo yupo kwenye Refresh. Na kikubwa amezungumzia umuhimu wa msanii anayefanya muziki kuwa na personal DJ, especially kwenye kupiga shows mbalimbali na vitu kama hivyo. Msikilize hapa DJ Venture akienda deep kwenye swala hili.
Kiukweli kabisa, wasanii nahisi kama kuna vitu ambavyo vinakosewa sana ni ile kufanya zile mega mix, kwa sababu mtu saa ingine anaweza kuwa anakutabiria kabisa, anajua baada ya hii itaingia hii, itaingia hii, umeelewa? Ile ni kosa kubwa sana. Yaani kufanya ubunifu wa kuweka ile mega mix sio kitu kibaya, lakini sasa unakuwa ubadiliki. Alafu DJ ambaye anajielewa ndio anaye run show, umeelewa? Yaani wewe unatakiwa uwe na ni sasa na cameraman na director wake wanavyoelekezana na kumwambia bwana fanya hivi, chukua shot ya juu, chukua shot ya chini, umeelewa? Anamjua yule cameraman wake, anajua zile angle za kuchukua, anajua nini. Sasa DJ wewe unatakiwa uwe unamjua msanii wako, umeelewa? Kiasi ambacho unaona saa nyingine unaweza kwenda kwenye show ukapiga show, unaona kabisa msanii anaimba nyimbo, hamna hype, hamna nini, response imekuwa labda tofauti, fans wamelala, ngoma ziko kibao, kata amsha na nyingine, umeelewa? Yaani lazima kuwe kuna chemistry kubwa sana kati ya DJ na msanii, na hapo sasa ndio tutakapoweza kuona na show za uhakika. Lakini kama unapiga nyimbo tu, mfano msanii anaweza kwenda sehemu fulani hivi, hajui Mbeya, wimbo wake labda haujahit kama ulivyohit Mwanza, umeelewa? Lakini yeye anaona basi ngoja ni perform. Unavyo perform mpaka karibia unafika katikati, ile response kwa mashabiki inakuwa kama watu wamelala, hutaki kuendelea mpaka mwisho, umeelewa? Lakini mtu ambaye anatakiwa kujua hiyo sasa, tofauti na msanii mwenyewe, anatakuwa ni DJ.
And since umewahi kufanya kazi na wasanii tofauti tofauti wakubwa kwenye hii industry, people like the late Mangwair, AY, Mwana FA na wengine wengi, unahisi kuna umuhimu wa msanii kuwa na management? And maybe msanii kukosa management inaweza ikawa ndo chanzo cha msanii kushuka kwenye game?
Mnapokosea saa nyingine lazima mkubali, umeelewa? Tulipigana, lakini kuna sehemu ambayo tulikosea, na ndio hiyo mentality sasa. Sisi tulikuwa tumekomaa zaidi kwenye sanaa, lakini kwenye biashara tukawa sio wafanya biashara. Hiyo ndio sehemu pekee ambayo sisi tulikosea. Kwa hiyo sasa hivi tumeanza kuona kwamba msanii anatakiwa awe na proper management, sio tu proper management ya kusimamiwa kazi zako, uimbe vipi, utafutiwe show nini, no. Biashara lazima ifanyike, endorsement, umeelewa? Kuinvest, eh? Kwa hiyo ina maana msanii atakapokuwa leo hawezi tena kuimba, tayari yani nyuma yake kuna vitu ambavyo vinamfanya yeye anaonekana bado yupo, umeelewa? Kwa hiyo tatizo ni biashara haikuweza kufanyika wakati wa watu wako kwenye peak, umeelewa? Lakini it doesn't mean kwamba hatukuweza kufanya vitu. Tulifanya vitu na tumeweka alama ambazo kuna watu wengine watashindwa kuziweka, ila tulishindwa kufanya biashara.
Naomba msamaha mama, nakosea mimi, makosa yote ninayofanya najutia mimi, tatizo ni stress tu, nakosea mimi.
Refresh.